In the realm of the spirit, I am upon your altar right now.
Nilienda na katika ulimwengu wa roho,
The angel of the Lord come to me and spoke to me and said, Prophet, come.
malaika wa Bwana akaja kwangu na akaniambia, nabii, njoo,
There is a place that you have to go.
kuna mahali tunatakiwa kwenda.
And I moved fast in the spirit.
Na nilienda kwa kasi rohoni,
I find it floating upon the altar. And I saw an altar.
nikajikuta naelea juu ya maji, na nikaiona madhabahu,
And I saw a gigantic demonic spirit.
na nikaiona roho kubwa ya kipepo kinabii.
I saw, and the angel of the Lord says, Prophet of God, we have to break down this altar.
Na malaika wa Bwana akasema, na
Now, kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu.
shall stand on them in the mighty name of Jesus.
Take the power from now.
I must be in your presence is where I must be.
Take it. Take it. I moved like in the realm of the spirit.
Nilienda na katika ulimwengu wa roho,
I am upon your altar right now. The angel of the Lord come to me and spoke to me and said, Prophet, come.
malaika wa Bwana akaja kwangu na akaniambia, nabii, njoo,
There is a place that you have to go.
kuna mahali tunatakiwa kwenda.
And I moved fast in the spirit.
Na nilienda kwa kasi rohoni,
I find it floating upon the altar. And I saw an altar.
nikajikuta naelea juu ya maji, na nikaiona madhabahu,
And I saw a gigantic demonic spirit.
na nikaiona roho kubwa ya kipepo, na nikamuona mwanaume huyu ni pepo, ni pepo.
I saw a man. This is a demon. It's a demon. I saw a demon with the eyes of the prophetic.
Nilimeliona pepo na macho ya kinabii.
And the angel of the Lord says, Prophet of God, we have to break down this altar.
Na malaika wa Bwana akasema, nabii wa Bwana, tunatakiwa kuivunja hii madhabahu, kunalo pepo.
There is a demon. Otame, etula akra, tali agoba atushke bele embra ano.
Ndio baba,
This is a spirit.
Hii ni roho.
Juu ya maji.
ndio,
On top of the water, on top of the waters,
Juu ya maji. Kuna roho ya a demonic spirit.
roho ya kipepo on top of the water.
Juu ya maji. This spirit,
sema baba.
Roho hii
when I touched your eye, I saw that demon shouting to me.
nilipogusa macho yako, niliona hilo pepo limepiga kelele kwangu.
Wakati nimegusa macho yako nikaona roho linaloelea juu ya maji, standing, floating on the altar, saying, don't do that, man of God.
I saw a spirit that is floating on water, limesimama linaelea kwenye maji. Usifanye hivyo, mtu wa Mungu.
Those eyes was given to me.
Macho hayo yalipewa kwangu.
I asked the angel of the Lord, who is this spirit?
Nikamuuliza malaika wa Bwana, hii roho ni nani?
I saw a covenant with a Muslim man that entered the covenant and said, they saw your eyes, your spiritual eyes.
Nikaona agano na mwanaume wa Kiislamu ambaye aliingia agano na wakauza macho yako, macho yako ya rohoni.
Let me tell you who you are.
Ngoja nikwambie wewe ni nani.
You are not a pastor.
Wewe sio pastor, wewe sio mtume,
You are not an apostle. You are the prophetess of God.
Yes baba, yes baba.
wewe ni nabii mke wa Bwana.
Ah!
Ekubre Elusha Kaya. Wewe ni nabii mke.
You are a prophetess.
Yes baba,
Mungu amekuita kumtumikia kama nabii mke.
The Lord has called you to
sawa baba,
Lakini naona kuna roho ambayo ilichukua
serve him as a prophetess. But I'm seeing a spirit that has taken.
ndio
something right now.
Sasa hivi
There is someone with something that is witching because of your eyes.
kuna mtu amevaa kitu ambaye anaroga kwa ajili ya macho yako.
Kuna mtu anatumia uganga kwa kupitia macho yako ya kiroho. Sasa hivi
ni
Someone is
ninavyoongea,
kweli baba,
using your spiritual eyes.
kuna mtu anasoma dua.
baba,
Someone is reading a charm.
Kuna mtu anasoma dua kwa kutumia macho yako ya kiroho.
Someone is reading a charm by using your spiritual eyes.
Kuna pepo alilipa kafara.
There is a demon that went.
Korata atika para ambra atuch. Naiona damu ya mtoto mchanga.
They gave a blood of a baby.
Naiona damu ya mtoto mchanga ambayo ilitumika kama agano.
They drank a blood of a baby that has been used as a covenant.
Naiona damu ya mtoto. I'm seeing number 7. I don't know this a month or years.
Ninaona namba 7. Sijui ni miaka au miezi.
Sijui ni miezi au mwaka. But the angel of the Lord ananiambia kuna mtoto alitolewa kafara.
Lakini malaika wa Bwana, there is a child that was used as a sacrifice.
Zabata lahazo sove ebala mande ekuria barash. And because of that church, a demon lilikunywa damu ya yule mtoto.
Na kwa sababu ya mtoto huyo, pepo drank the blood of that child, and because of that blood, pepo likaingia.
And because of that blood, the demon entered. It comes from your family, your father's side.
Imetoka kwenye familia yako, upande wa baba yako.
Right now, there is a Person anayetumia hayo macho because of the angel on assignment,
Sasa hivi Kuna mtu that is using those eyes kwa sababu ya malaika kazini,
the angel that is standing for your ministry.
Malaika aliyesimama kwa ajili ya huduma yako.
The Lord say, I pour oil into you.
Bwana anasema nikutie mafuta.
Nikutie mafuta leo.
The Lord says, I anoint you and to announce you officially as a prophetess.
Nikutangaze rasmi kama nabii wa Bwana. Malaika wa Bwana aliyesimama kwa ajili ya huduma yako akasimame nao kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu.
And the angel of the Lord standing for your ministry shall stand on them in the mighty name of Jesus.
Take the power from now. Ala mama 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 mama.
I must be in your presence is where I must be.
Take Take it.
Pokea.